Majira isiache na kukoroga. Sikia, Kristo Yesu eko anasema ya kwamba ninawaombea hawa ambao ninawaombea wako katika dunia, lakini wao hawako tena wa dunia hii. Ni kusema nini? Sikia, ijapokuwa unaweza kuwa unaishi Ulaya, lakini usiishi kama watu wa Ulaya, maana Ulaya kuna jaa makufuru. Ulaya kuna jaa wafanya dhambi ambao ukijua vema Mungu akikufunulia hautataka kwenda Ulaya. Mbona utakimbia sana kwenda Ulaya? Watu wa Ulaya si wote, wengi wameishi tabia za Ulaya na wanaharibika. Yesu anasema ninawaombea hawa wako katika hii dunia, lakini wao hawaishi tena kama watu wa hii dunia. Sikia, Yesu mbele ya kukufa eko anaombea mitume, alijua ya kwamba hawa watu ijapokuwa wanaishi Egypte, lakini wasiishi kama watu wa Egypte. Sikia, tabia ya dunia hii lazima haimuchukize Mungu. Tabia ya dunia hii haiwezi pendeza Mungu. Sikia, fasi unayoikala isikuloke uharibishe tabia yako nzuri. Mtu mmoja jina yake ni Yakobo. Yakobo yeye hakuwa na vizio ya kuoa mwanamke mbili, lakini alikuwa anatumika sababu ampate Rachel. Sababu ya tabia ya fasi Yakobo alikuwa anaishi ikamsukuma Yakobo ajikute anakuwa polygame. Or yeye objectif yake haikukuwa kwamba Yakobo akuwe polygame. Anatumika miaka 7 kusudi ampate Rachel, lakini sababu ya hali na tabia na desturi ya nchi, sijua mwenye kunisikia dunia nzima, kanisa, mwenye kusikia dunia nzima, atakayebahatika kupata hii video ajue ya kwamba usikubali kuishi kwa tabia ya nafasi uko, maana ukikubali kuishi katika Kongo na ukubali kuishi na tabia ya Kikongomani, kuna hasara, wachane na Mungu. Yesu alijua, anasema ninawaombea wa mitume wako katika dunia, lakini wao hawako tena wa hii dunia. Ndugu yangu, ukiishi Kinshasa, ukiishi Tanzania, ukiishi Rwanda, usiishi kama mwenye Rwanda, usiishi kama Mkongomani. Ujue ya kwamba asili yako unakuwa ni mtu wa asili ya tabia ya mbinguni, na chenye kukuongoza sasa ni hiki: nani ambaye anakuloka? Milieu, influence ya milieu pale huko, mon frere, hata uko natumika fasi unapokea $1000 ni